Kuna wakati ambao taarifa yako ya kwanza imeshaenea na imenuka kila mahali. Unajua nini huwa kinatokea? Mungu akibadilisha taarifa, watu wengi wanabakigi na zile za zamani. Wanaendelea kusema tunamjua, ha wapi, haiwezekani. Unashangaa anaingia kwenye kikao cha harusi, tena kikao cha mwisho, anaambia bwana, anaanza kusema na wewe umekuja leo, lakini tulijua tu huwezi kutoa. Si wana taarifa yako ya kwanza? Tunajua kabisa una 100, lakini ndio maana hatukukwambia. Sasa tunashangaa hata umetokea hapa. Hebu tuambie, unawauliza mmekwama ngapi? Wanakuambia tumekwama milioni 3. Kaambia basi tuonane kesho asubuhi. Ukimaliza unaondoka. Taarifa ya pili. Natangaza taarifa ya pili. Hujasikia? Tunatangaza taarifa ya pili. Tunatangaza taarifa ya pili. Taarifa ya kwanza ilikuwa ni machozi. Taarifa ya pili itakuwa ni kicheko. Taarifa ya kwanza ilikuwa ni fedhea. Taarifa ya pili itakuwa heshima. Taarifa ya kwanza ilikuwa ni kutokuwezekana. Taarifa ya pili, tutaona neno aliyefanyika mwili. Hiyo ndoto imeshatimia katika maisha yako. Wanaosema amen, sema amen ya kueleweka. Andika jambo la nne, angalau tusogee kidogo. Andika jambo la nne. Katika majira mapya kuna majaribu mengi sana kwenye njia yako duniani. Katika majira mapya kuna majaribu mengi sana kwenye njia yako duniani. Na katika majira ambayo tupo, yapo majaribu mengi sana ambayo watu wanakutana nayo na ambayo watu tunakutana nayo. Mengine ni majaribu magumu ambayo sio mepesi sana katika maisha ya mtu. Na tunapozungumza juu ya majaribu, Mungu amesema nasi sana kwa habari ya majaribu hapa Mwanza, na kwa wale ambao wamefuatilia semina mbalimbali zilizofundishwa, umeweza kusikia habari ya majaribu. Unaweza ukawa na changamoto, unaweza ukawa na shida, lakini sio jaribu. Unaweza ukawa na changamoto na ukawa na shida, lakini hizo sio jaribu. Lakini kuna hatua shida na changamoto ikifika inakuwa jaribu. Mtu unaweza ukapitia changamoto ukasema napitia majaribu, niombeeni. Muulize ni jaribu au ni changamoto tu? Kwa sababu ili jaribu liwe jaribu, ili jaribu liwe jaribu, lazima likupe kuwaza mara mbili. Yaani lazima uko ndani uwe na mawazo zaidi ya moja. Na mawazo yote hayo ambayo ni zaidi ya moja ni ya kimaamuzi. Ni mawazo ya kimaamuzi. Maana yake linakuweka njia panda fulani hivi kwamba niendelee.